Moja, kisha baadaye tutaingia kwenye mafundisho makali. Hebu inua mikono yako tunapowekewa ule wimbo unasema, nina mahitaji Bwana yanayokuhitaji wewe. Inua mikono, ninakuhitaji Bwana katika mahitaji yangu, nina mahitaji Bwana. Inua mikono yako namna hii. Haleluya. Ninahitaji Bwana katika mahitaji yangu, nina mahitaji Bwana yanayokuhitaji wewe, ninakuhitaji Bwana katika mahitaji yangu, nina mahitaji Bwana yanayokuhitaji wewe, ninakuhitaji Bwana katika mahitaji yangu, nina mahitaji Bwana Ukazungumze na mtu mahali kupitia wimbo wangu akapone mtu, na kupitia maumbili akafunguliwe mtu, na kwa sauti hii ikaponye maisha ya mtu. Ramira katoza ya makata ziba sheketa labazanda ya makata. In the mighty name of Jesus we pray. Epatie Yesu mkuu makofi mazuri. Naomba ukae kwa dakika kidogo sana. Ambia mwenzako Yesu anakutana na wewe. Naomba sasa kwa dakika kidogo unipatie your quality time. Na ninataka nikuambie cha ukweli, hautawahi juta kwa nini ulibaki kwenye ibada hii. Wangapi tumekuwa na wao kwenye mafundisho wiki mzima? Kama ushaihudhuria hata kama siku moja, efanya mkono namna hii. Wangapi hawajawahi hudhuria na sasa hivi wameingia leo? Hebu inua mkono wako juu. Kwa hivyo sasa nimesema kwa majina, naitwa Apostle King na hudumu na kanisa linaitwa Church of the Nazarene, The Rescue Center iko Kithyoko, na nikasema mimi ni mzee, nimeoa, niko na mke mmoja na niko na watoto wawili, na kwa neema ya Mungu tuko na kanisa na prayer center inaitwa Carmel Prayer Center, na kwa heshima ya Mungu pia ninaongoza shule inaitwa Key Nazarene Academy ambayo tulifungua karibu miaka sasa inaelekea 8, na mke wangu ndo amesimamia hiyo shule. Sema amen. Kwa hivyo mke wangu ni mwalimu mkuu kwa ile shule, na kwa neema ya Mungu pia tunaendeleza mambo mengine kwa utukufu wa Mungu. Amen. Lakini pia Mungu ametuwezesha pale Kithyoko tukafungua makanisa 31 ambayo tulifungua na si kukata kanisa, tukaenda tukahubiria watu wakaokoka na tukapanda kanisa. Basi nilimuonyesha baadhi ya makanisa kadhaa tulipokuwa tunaenda nyumbani, na kwa hiyo neema nimesema leo kwa sababu nilikutana na huyu mtu wa Mungu kwenye mlima na akaniomba nikuje. Lakini jana nilimwambia kwamba mimi sipendagi kwenda. Yaani mimi kuacha kanisa inakuwa ngumu sana. Haleluya. Kwa sababu kanisa letu kuliacha si kitu kidogo. Kanisa letu ni kubwa, at least ni kanisa tu inaweza iko na watu zaidi ya 350 inaelekea 400, na kuacha watu wale wanakuja wengine. Asubuhi nilikuwa napigiwa simu na mtu kutoka Muhindi fulani, tulimuombea, alitaka kuja. Ndio nikabidi nimwambie, anaongea na mchungaji asubuhi, namwambia huyo siwezi kuruhusu, maana watu wamekuja leo. Kwa hivyo kila wakati wanapokuja na wananikosa inakuwa sijafanya vizuri. Na kwa hivyo kwa neema ya Mungu leo nitakuwa na hudumu, ninaendeleza kile nimekuwa nikifundisha. Yule msichana si wa kanisa la Kithyoko Center, wa kanisa liko Mwingi Town, it's a branch church. Haleluya. Na kwa hivyo alipojua kwamba niko huku na anasomea pale, akatamani kuja na kuwa pamoja na sisi, abarikiwe. Na amekuwa akikuja tu dakika kidogo na anaenda, na kwa hivyo amefanya vizuri, akabarikiwa. Nitakuwa ninafundisha kitu. Pastor, leo nataka kuweka watu, ambia mwenzako, kwenye msingi ambao hautawahi juta maishani mwako. Sema amen.